Tunao mstari huko hapa mbele yetu unaosema Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Mwana akiwaweka huru
Biblia inasema basi mwana akiwaweka huru
mtakuwa huru kweli kweli.
mtakuwa huru kweli kweli. Ikiwa leo ni siku ya kwanza tunapokuwa kwenye kongamano hili, kwa uchache na kwa udogo, natamani uone uwezo na nguvu za Yesu, uone mamlaka ya Yesu Kristo, lakini pia uone kile anachoweza kufanya kwenye maisha yako. Na kama kuna swali unahitaji kujiuliza likuongoze kwenye tafakari hii ya dakika chache hizi, unaweza tukaliandika. Andika tu kwamba Yesu anaweza kufanya nini kwangu. Swali hili ulitafakari likuongoze angalau unapomaliza siku ya leo kwa baraka, lakini uondoke na hilo swali na ndani yake upate majibu. Swali hili likuletee faida. Tafakari, Yesu anaweza kufanya nini kwenye maisha yako. Lakini mimi nikupe jibu la haraka haraka kwamba Yesu Kristo hakuna ambacho hawezi kufanya kwenye maisha yako. Kama ulikuwa masikini, Yesu anaweza kubadilisha masikini akakupeleka kwenye utajiri. Kwenye maisha yako inaenda kufanyika. Hali ya hewa imeshabadilika, mambo yamegeuka, mambo yamebadilika, sio yale yale tena. Kuna mambo makubwa, kuna mambo pekee yanaenda kutendeka kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Natangaza yako mambo makubwa yanaenda kutokea kwenye maisha yako. Wacha niseme maneno machache kwa ajili ya dakika chache nilizo nazo. Nini Yesu alikuwa anatafuta watu waelewe kwenye maneno haya aliyosema, na unayasoma hapa mbele juu ya kichwa changu yanasomeka kwa kitu gani Yesu alitaka watu waelewe? Yesu alimaanisha kwamba kama mwanadamu, namba moja, lazima ufahamu yako maswali kwenye dunia hii hakuna mtu mwingine yeyote anayeweza kuyajibu kwa mwanadamu isipokuwa ni yeye mwenyewe peke yake, Yesu Kristo aliye mmoja. Hakuna mwingine anaweza. Kama kuna maswali kwenye maisha yako, hayo maswali usihangaike tena kwa waganga kienyeji, usipige tena safari kwenda kwa mjomba, kwa shangazi, usiende kwa mama mkubwa wala kwa rafiki, kwa shosi, wala kwa viongozi wa siasa, watakuchosha, utapoteza muda wako na mali zako na nguvu zako. Leo tumegundua siri hayo maswali, anayejibu ni mmoja tu, Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Hakuna mwingine anaweza kujibu hayo maswali. Halo, kama una jirani alifikiri maswali yako yatajibiwa, mgeukie, mkipie kelele, mwambie maswali yangu yatajibiwa na Yesu Kristo aliye hai, na kuanzia leo yatajibiwa.
Yes.
Amina, amina, amina. Piga tena kelele, sema maswali yangu yatajibiwa.
Maswali yangu yatajibiwa.
Hata kama hayo maswali yalikuwa yanakunyima usingizi, yalikuwa yanakupa pressure, yalikuwa yanakupa vidonda vya tumbo, yanakukondesha, leo habari njema jioni ya leo ya maswali yako yanaenda kujibiwa, majibu yanaenda kuja, majibu yanaenda kuzaliwa. Usiwe na pressure tena, usiwe na vidonda vya tumbo tena, wacha kuwa na mashaka na wasiwasi. Maswali wako yuko Yesu, Simba wa kabila la Yuda, ataenda kujibu. Sina muda wa kutosha, lakini kwenye Biblia mahali fulani, wakati ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yohana alifunuliwa vitu vingi kule mbinguni. Ndio maana hicho kitabu alichokiandika kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Moja ya vitu ambavyo alifunuliwa, wakati fulani alifunuliwa kitabu. Kilitokea kitabu mbele yake, halafu sauti kule mbinguni ikasikika inauliza, nani atakayeweza kukifungua hicho kitabu na mihuri iliyo ndani yake? Yohana anasema akatazama mbingu nzima, mbinguni kule kukawa kimya, duniani kukawa kimya, pande za chini za dunia kukawa kimya, hakuna mahali kulionekana kuna mtu yeyote anayeweza kufungua kile kitabu. Mbingu zikanyamaza, dunia ikanyamaza, kila kitu kanyamaza, hakuna anayeweza kusubutu kusogelea kitabu wala kukishika wala kufanya chochote. Yohana akataka kulia. Halo, kwa sababu kuna kitabu ambacho hakuna Kitabu kile kinafanana na maisha yetu. Pengine yako matatizo, kuna watu hapa mngeenda mngejua kama kuna waganga anaweza kumaliza hayo matatizo. Tangu sikia habari za waganga, hayo matatizo yangeweza kuisha, lakini mpaka leo yapo. Wengine mlipita kila hospitali, wengine mlimwona kila daktari, wengine kila njia mlienda, mlitafuta majibu. Hiki kitabu kilitafuta jibu, nani anaweza? Na wewe una tatizo lako linatafuta nani anaweza kusuluhisha hilo tatizo. Biblia inasema Yohana akatazama mbinguni hakuna, duniani hakuna, kila mahali hakuna. Yohana akaanza kulia. Kama kuna watu wanalia kwenye maisha yao, kuna watu wanasikitika kwenye maisha yao, kuna watu wanahuzunika. Kwa nini? Kuna mambo hayako sawasawa na hakuna anayeonekana anaweza kukusaidia. Pengine tatizo ulilokuwa nalo, bibi yako alikufa na tatizo hilo, babu alikufa na tatizo hilo, mjomba na shangazi walikufa na tatizo hilo, na leo bado liko pale, hakuna wa kukusaidia. Wenye uwezo na jeuri na nguvu waliondoka na hilo tatizo, leo liko pale, hakuna wa kulimaliza. Sijui kama tuna muda wa kusoma hiyo habari kitabu cha Ufunuo sura ya
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu?
akihubiri kwa sauti kuu. Ni mstari wa ngapi? Watangazie ili wajue.
Aya pili.
Ni mstari wa pili, sura ya 5 kitabu cha Ufunuo mstari wa pili wameweza kusoma. Biblia inasema malaika mwenye nguvu. Hebu piga kelele, sema malaika mwenye nguvu.
Malaika mwenye nguvu.
Swala hili hakutafuta malaika dhaifu wala anayekuwa na unyonge, alitafuta malaika mwenye nguvu nyingi. Biblia inasema na akasimamishwa kule mbinguni. Ilikuwa amepewa dakika za kuhubiri, na mahubiri yake alikuwa kama ifuatavyo. Akauliza swali, hakuwa anahubiri kama kuhubiri unavyojua wewe kuhubiri. Yule malaika mwenye nguvu mbinguni akaja na swali kwenye mahubiri yake. Rudia tena lile swali.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
Akahubiri kwa sauti kuu.
ni nani astahilie kukifungua kitabu?
Yeye ni malaika mwenye nguvu, alafu pia akahubiri kwa sauti kuu, akauliza swali, ni nani astahilie kufanyaje?
Kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Tukifungua kitabu ndio na kuzivunja muhuri zake. Ile swali inaulizwa mbinguni.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni
Biblia, sikiliza vizuri, sema hapakuwa na mtu mbinguni ndio wala juu ya nchi, maanake huku duniani, mbinguni hakuna, duniani hakuna,
wala juu ya nchi wala chini ya nchi
wala chini ya nchi, kule kwenye bahari, huko kuzimu, wapi, hakutokea yeyote mwenye uwezo kufungua kicho kitabu. Ndio
aliyeweza kukifungua hicho kitabu
aliyeweza kufungua hicho kitabu, ndio, wala hata kukitazama, sio tu kushika na kufungua, hata kukitazama.
wala kukitazama.
Dunia na mbingu yote inaogopa kutazama kitabu, hata kutazama. Hello.
Halo,
Jifanye kama umeshuka na ndege kutoka Uingereza, unajua sana Kiingereza. Mwangalie jirani yako, mwambie very terrible. Hello.
halo,
Ni ajabu sana, mbinguni hamna, duniani hamna. Hello, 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 hello.
halo.
Nami nataka nikwambie hilo tatizo lako lililoshindikana lisikuumize kichwa. Lilikuwa linatengeneza historia yako, lilikuwa linatengeneza ushuhuda, lilikuwa linatengeneza historia. Ni heri lilishindikana ili historia ijulikane. Haleluya, halo.
Amina. Halo.
Kama una tatizo lilikutesa miaka mingi, piga kelele, sema wewe tatizo ulikuwa unanitengenezea historia, ulikuwa unatengeneza ushuhuda.
Wewe tatizo ulikuwa unanitengenezea historia.
Amen.
Amen.
Endelea pale, hapakuonekana duniani wala mbinguni popote pale.
Nami nikalia sana,
Yohana si kwamba alitaka kulia kama alivyosema Biblia inasema. Yohana anatangaza mwenyewe, anahadisia, sema akalia sana. Alitarajia aone mtu jasiri mwenye uwezo wa kufungua kitabu, lakini alipoona mbinguni hamna, duniani hakuna, pande za chini hamna, Biblia inasema Yohana akalia sana. Na kuna watu hapa tanaona alama za machozi. Kuna wengine hawalii vilio vya nje, lakini wana vilio vya ndani, vilio vya mioyo yao, vilio vya mitima. Kuna macho mengine na sura nyingine, unaona kabisa huyu mtu kabeba kilio na kilio kingine cha miaka mingi. Kuna watu wamelia kama Yohana, lakini wacha tujue leo hatima ya Yohana ilikuwaje. Endelea pale.
Kwa kuwa hapakuonekana mtu
Alilia kwa sababu hapakuonekana mtu
astahilie kukifungua hicho kitabu
anastahili kukifungua hicho kitabu, ndio, wala kukitazama.
wala kukitazama. Na mojawapo wa wale wazee
Na mmojawapo wale wazee, habari njema inaanzia hapa, eh?
akaniambia,
Kuna umuhimu wa wazee. Halo, halo. Kama uko mahali hapa, ningekuwa na muda kusema, ningesema kitu kwa habari ya wazee.
halo,
Wana nafasi yao. Makambako, kumbukeni kutunza wazee. Haleluya, haleluya.
amina,
Kumbukeni kuwakarimu wazee. Amen.
amina.
Kasema mmoja wapo wale nini?
Wazee akaniambia, usilie, tazama,
Wazee, ndio. Akaniambia usilie. Anamwambia Yohana usilie. Mwangalie jirani yako na wewe mpapase kidogo kwa pendo, mwambie usilie. Mwambie don't cry.
usilie,
Mwambie don't cry.
don't cry,
Mwambie tena don't cry, usilie. Mbembeleze kama katoto vile, mwambie usilie.
usilie.
Yohana akaa analia na akatokea mzee anakabembeleza kijana katoto Yohana, kanaambiwa usilie. Na hili neno usilie leo ni ujumbe wako, ni neno kuna mtu linamhusu, ni neno la kwako.
Amina,
Usilie, usilie tena. Haleluya, haleluya, haleluya.
amina,
Ole wao waliokuwa wanafurahia kulia kwako, hautalia tena kuanzia leo, hautaomboleza tena, hautapiga tena kelele.
amina,
Amen, amen.
amina.
Kwa nini anaambiwa usilie? Endelea kusoma pale.
Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda,
Biblia inasema simba aliye wa kabila la Yuda
shina la Daudi.
wa shina. Hii ndio habari njema niliyokuwa ninaitangaza. Nilikuwa na tafsiri nini Yesu alitaka tuelewe kutoka hapa. Ndipo Yohana anaambiwa na yule mzee, anaambiwa usilie. Kwa nini alikuwa analia? Kwa sababu tatizo alijapata mtu wa kulijibu. Sasa mzee anamwambia asilie, manake hiyo ni habari njema. Kwa nini asilie? Hiyo ni tosha kwamba tatizo tayari limeshaondoka, tatizo limeshapata mtatuzi, ugonjwa umeshapata dawa, ugonjwa umeshapata tiba. Ndio maana anaambia usilie.
Amina.
Ndio maana nawe tunapokuambia usilie, tunakwambia usilie kwa sababu tatizo limeshapata kiboko yake, tatizo limeshapata jeuri yake, lilitawala, saa yake imekwisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ameongea maneno fulani yule mzee, hebu yasome kwa ujasiri.
Tazama,
Anamwambia tazama,
simba aliye kabila la Yuda.
kuna mtu ana jina la kitisho. Ili ni jina kubwa. Hata wachawi mlioko mahali hapa msikie hili jina tunalolitaja. Waganga mlioko msikie hili jina. Kuna mtu mmoja anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Haitwi panya wa kabila la Yuda, wala jongoo wa kabila la Yuda, sio chura wa kabila la Yuda. Hakuna mfalme wa pango mwingine ila simba tu akiunguruma mahali, huyo anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Simba yuko mahali hapa, huyo ndio mwenye kukushindia, huyo ndio mwenye kukusaidia. Hajasema tembo, hajasema nyati, maana hata porini na msituni wanyama wote wanajua biashara ya simba. Simba akinguruma msitu mzima unanyamaza kimya. Leo kwenye Biblia tunaye mmoja, Simba wa kabila la Yuda, huyo ndiye aliyeshinda, aweze kukusaidia na kupigania.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Piga kelele, sema Simba wa kabila la Yuda yuko na mimi. Simba wa kabila la Yuda ataenda nawe nyumbani kwako, ataenda nawe kwenye ukoo wako, ataenda nawe kwenye familia yako. Huyu Simba wa kabila la Yuda ataenda nawe kwenye biashara yako, ataenda nawe kazini, ataenda na watoto wako mpaka shuleni. Simba wa kabila la Yuda, maadui wanaosakama watoto wako kuanzia leo hawatawaona watoto wao peke yako, wataambatana na Simba wa kabila la Yuda, hatatuacha.
Amina. Amina. Amina.
Jioni ya leo ninayo habari njema, Simba wa kabila la Yuda ameshuka mahali hapa, atatembea na sisi. Hata Simba wa kabila la Yuda.
Amina.
Huyo simba wa kabila la Yuda amefanya nini?
Shina la Daudi,
Huyo simba wa kabila la Yuda aliyetokea kwenye shina la Daudi, ndio
yeye ameshinda
Biblia inasema yeye ameshinda apate kukifungua kitabu.
apate kukifungua kile kitabu.
Hakuna mwingine dunia nzima tunayemtaja aliyeshinda, ni mmoja tu, Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti ameshinda. Ataenda kukushindia na wewe changamoto zako na mitihani yako. Sina muda wa kusema.
Amina.
Halo, haya ni maarifa na elimu unayopaswa kuwa nayo wewe.
Halo.
Watu wengi kwenye dunia ya leo wanapojihusisha na Yesu Aidha kwa wema wale wanaomtafuta kama sisi hapa tunaomwabudu. Bahati mbaya watu wengi wanaojihusisha na Yesu hawajui wanadili na nani. Hilo ndio kosa. Hata wale wanaomtafuta Yesu kwa ubaya, hata wale maadui, hata wale waganga na wachawi wa kambi nyingine wanapodili na Yesu, bahati mbaya vile vile nao kwao hawajui wanadili na nani. Lakini wangejua wanadili na nani, wangebadilisha mikao yao, wangebadilisha imani zao, wangezibadilisha jitihada zao. Na leo nimetuma mimi kama mbwa wa Yesu anayebweka kukuelezea nani unadili naye. Badilisha mitazamo yako, badilisha mbinu zako. Amen, amen, amen.
Amen.
Ni beta ukajua who you are dealing with, nani unadili naye. Wewe unayemwamini na kumtumikia, ni vyema ungejua unadili na mtu wa namna gani. Na wewe unaojifanya umeacha vyote huko ulivyoacha, umeacha shughuli zako, bora ungekaa nyumbani kwako kwenye kiti ule ugali, uliposikia kuna kongamano na wewe ukabeba zana zako na madogori yako na vitunguri vyako, unasema naenda kupinga mkutano. Haujui unadili na nani, umepotea njia, umekosea. Halo! Tikisa jirani kumwambie jua unayedili naye.
Jua unayedili naye.
Kwa dakika mbili zilizobaki, acha nikuoneshe kitu hapo tumalizie. Injili ya Mathayo sura 27, tumuone tunayedili naye. Hata wale walio maadui wamuone, wajue huyu tunayemsema simba wa kabila la Yuda ni nani? Who is him? Who is him? Yani nani? Tuone pale Mathayo 27 kuanzia mstari wa 62. Na tutasoma mpaka tutavuka sura 28 mstari wa 4. Wanaoandika Mathayo sura 27 mstari wa 62 mpaka sura 28 mstari wa 4. Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Sikiliza kwa makini hapa, tunamuona Yesu tunayedili naye ni nani? Na kama ulikuwa unamwamini Yesu na kumtumikia na kumwabudu Yesu, lakini ulikuwa unamwabudu kiasarasara, leo maneno haya tunapoyasoma yageuze hali yako ya ndani na mtizamo wako wa ndani, namna unavyomwabudu huyo Yesu. Usimwabudu kiasarasara. Know who you are dealing with. Nani unadili naye? Na ukishajua unajua sasa namna nzuri na njema ya kudili naye. Hebu anza sasa kusoma pale.
Hata siku ya pili,
Hata siku ya pili Biblia inasema
ndiyo iliyo baada ya maandalio,
ndio iliyo ibada ya maandalio, wakuu wa makuhani, sikiliza hapo habari vizuri, Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamwendea Pilato.
wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato,
Sikia kwa makini hizo habari, ndio wakasema, wanamwambia Pilato maneno gani?
wakasema,
Hebu natamani katika mambo yote yanayoendelea hapa, katika neno hili uwe mbea wa kiroho. Hebu wambea, unajua wanasikilizaga vizuri habari ili wapeleke huo mbea, si ndio? Hebu katika hii habari kuwa mbea, sikiliza kwa makini. Iyesema wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamwendea Pilato. Kuna habari wamempelekea Pilato. Habari gani?
Bwana,
Wakamwambia Bwana,
tumekumbuka kwamba
wanasema tumekumbuka kwamba hilo ni kundi la watu wakuu wa makuhani na Mafarisayo. Wanamwambia Pilato tumekumbuka kitu, ndio
yule mjanja alisema.
wanamuita Yesu, wamebadilisha mpaka jina, hawataki kumuita Yesu, maana najua neno Yesu lina mamlaka na wakilitaja wenyewe wanapata shida. Kwa hiyo wakaamua kumpa jina lingine. Vyovyote mtakavyomuita Yesu wetu sisi tuko sawa sawa, lakini sisi tunajua tunadili na nani. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wanamwambia Pilato tumekumbuka yule mjanja. Mwambie jirani yako, wacha umuite mjanja.
Wacha wamuite mjanja, hata hivyo ni mjanja.
Mwambie hata hivyo ni mjanja. Halo. Na sisi tunajua hatujamfuata mjinga, hatujamwamini mjinga, tunaye mjanja.
Halo. Amina.
Amen, amen, amen.
Amen.
Wakamwambia Pilato tumekumbuka yule mjanja,
Alipokuwa akali hai,
Alipokuwa kabla hatujamsulubisha, sasa hiyo Yesu ameshazikwa tayari, ndio.
baada ya siku tatu nitafufuka.
Kwamba alijisemea mwenyewe yule mjanja, baada ya siku tatu atafufuka. Wanamwambia Pilato,
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama
Wanamwambia kwa mamlaka Pilato, toa amri ya kimamlaka, wewe ni kiongozi mkuu wa majeshi, amri ya majeshi, toa amri kwa majeshi, maskari na wanajeshi, kaburi lisiachwe ovyo ovyo, lilindwe salama. Ndio hata siku ya tatu ya maneno yake aliyosema, ndio
hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba
asija kaibwa na wanafunzi wake
Na kuwaambia watu amefufuka katika wafu,
Ehe. Wasio wakaambia watu wamefufuka katika wafu,
na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
na udanganyifu wa mwisho utapita wa ule wa kwanza. Mwambie jirani yako hawajui wanayedili naye.
Hawajui wanayedili.
Halo, wangejua wanadili na nani wasingejisumbua.
Halo.
Wasingeleta majeshi yalinde kaburi, wasingeleta askari walinde kaburi. Lakini wanafika mahali wanaweka kikao cha wanajadili namna kulinda kaburi la Yesu. Wana lengo Yesu aishie kaburini, asitoke kaburini, ili habari za ufufuko, habari njema na injili ya ufufuko isije kaburiwa duniani. Na mimi nataka nikwambie, hawajui wanadili na nini, wanadili na nani. Hata hao maadui zako wanaokutafuta, wanaokufuatilia, hawajui wanadili na nini. Hao wachawi na waganga wanaofuatilia familia yako hawajui wanadili na nani. Jioni ya leo wataenda kujua kwamba wanadili na nani.
Amina.
Halo, wanadili na mtu aliyeshindikana, wanadili na mtu ambaye yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho.
Halo. Amina.
Wanadili na mtu ambaye yeye hajaumbwa bali yeye ndo kaumba, yeye ndo amelekwa chanzo cha kila kitu. Hawajajua wanadili na nani. Wakasema kaburi lilindwe, wasije wanafunzi wakaiba. Hebu endelea, muda wangu ni mdogo sana.
Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo.
Pilato akawajibu akamwambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo kwa taratibu za kijeshi na kiaskari. Ni mnajua kulinda taifa, mnajua kulinda nchi, mnajua kutumia silaha, mna mizinga, mna makombora, mna vifaru, mna nini. Kalilindeni kaburi kadiri mwezavyo na mjuavyo. Halo, wacheke tena, waambie hawajui wanadili na nani.
Halo. Hawajui wanadili na nani.
Endelea, endelea pale.
Wakaenda wakalilinda kaburi salama
Wakaenda wakalilinda kaburi salama, walikuwa wana kazi hao.
kwa kulitia lile jiwe muhuri,
Halo, wakalitia na jiwe muhuri,
pamoja na wale askari walinzi.
na wale askari walinzi wamekaa pale wanalinda kaburi
Hata sabato ilipokwisha.
hata Sabato. Nataka nikwambie hao walinzi waliojipendekeza na wao wamechukua kibarua eti wakulinde usitoke kwenye laana, wakulinde usitoke kwenye matatizo, wakulinde usitoke kwenye ugonjwa, wakulinde usitoke kwenye hizo shida. Wamepoteza muda, wana kazi ya kufanya. Maana ninayo habari njema, haleluya.
Amen.
Hata kama walete jeshi kubwa kiasi gani la kukulinda kwamba wakuzuie usiondoke kwenye matatizo, ninayo habari njema. Saa yako ikifika ya kuondoka kwenye matatizo, hata kama kuna ulinzi gani, saa ikifika, saa ikija, kwenye magonjwa utaondoka, kwenye umasikini utaondoka, kwenye shida utaondoka, kwenye matatizo utaondoka. Saa yako ikifika, hakuna kukuzuia.
Amen.
Muda wako ukifika, hakuna kuzuia. Halo, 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 halo.
Halo.
Nami ninaona vilema saa zao za kutembea zimefika, vipofu saa yao ya kuona imefika, viziwi saa yao kusikia imefika.
Amina.
Saa yako imefika, na mimi naiona. Hali ya hewa imeshabadilika. Wewe mama usiyekuwa na watoto, saa yako ya kubeba mimba imefika. Wewe usiyekuwa na nyumba, saa yako ya kujenga imefika. Saa ya mtu ikifika, hakuna kuzuia.
Amina.
Biblia inasema Sabato, siku ya kwanza ya juma. Ewe endelea hizo habari njema. Ndio
Ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
siku ya kwanza ya juma ilipofika, mapambazuko asubuhi, sikiliza kitu kilichotokea.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Maria Magdalena ndiyo wakaenda kaburini, na tazama,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
ghafla kukatokea tetemeko. Ole wao walinzi wanaokulinda usitoke kwenye matatizo. Ninayo habari njema kwamba tetemeko linakuja juu yao, tetemeko linakuja juu ya wachawi, tetemeko juu ya waganga, tetemeko litatokea, watatetemeka.
Amina.
Haleluya! Ninatangaza liko tetemeko, saa ya tetemeko imefika.
Amina.
Saa ya tetemeko ikifika, hakuna kisukari kitakachosimama, hakuna ukimwi utakaosimama, hakuna kansa itakayosimama, hakuna tatizo litakalosimama, hakuna ufukara utakaosimama. Piga kelele, sema saa ya tetemeko imeshafika. Kuna tetemeko litatokea. Haleluya, haleluya. Endelea kusoma pale mbele.
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Biblia malaika wa Bwana, na hata hapa viwanja hivi Makambako, malaika wa Bwana atashuka ndani ya siku hizi 10, atashuka hata jioni ya leo, malaika wa Bwana atashuka. Halo, mgeukie na kumuuliza, ashuka asishuke?
Halo.
Ashuke, asishuke? Ashuke.
Halo, kwenye ukoo wako ashuke asishuke?
Halo. Ashuke.
Kwenye familia yako ashuke asishuke?
Ashuke.
Kwenye biashara yako ashuke asishuke?
Ashuke.
Kwenye uchumi wako ashuke asishuke? Ni jioni ya malaika kushuka kwenye maisha yako jioni ya leo.
Ashuke.
Biblia inasema malaika wa Bwana akashuka. Aliposhuka na tetemeko liko pale.
Akaja akaliviringisha lile jiwe,
Ayaya, ugonjwa wako utaviringishwa, tatizo lako litaviringishwa, shida yako itaviringishwa.
akalikalia.
Malaika anatumwa, kazi yake ni kuondoa matatizo. Lile lile jiwe wanalolilinda lisitoke kwenye kaburi litaviringishwa, sio na rais, sio na waziri, sio na mbunge, sio na hakimu, sio na wakili. Yuko malaika atatuma kutoka mbinguni, ataviringisha aibu yako, ataviringisha tatizo lako, ataviringisha shida yako, atatuma kutoka juu mbinguni, atakuja. Halo, halo, akaviringisha jiwe, ndio aya kwa jeuri.
Halo. Akalikalia.
Hebu piga picha, fanya kama unaona tukio, jifanye kama mbea wa mbinguni, piga picha. Tatizo analilinda, halafu jamaa kashuka kwanza kwa jeuri. Aliposhuka hajaja tu kirahisi rahisi, akaja na mikwara yote, tetemeko likatokea pale. Alafu kile kile anachokilinda kisiondoke, akaviringisha. Pengine Biblia ituambii vizuri, lakini inawezekana alitumia kakidole tu kafanya hivi, kajiwe kale kakaviringa, kakatoka, kakapisha. Oh, saa yako ikifika watakupisha tu. Waliweka mageti watafungua, waliweka vizuizi vitaondolewa, vikwazo vitaondolewa.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Ninayo habari njema, jiwe leo litaviringishwa, la ukimwi, la kansa, la magonjwa, kila aina ya jiwe litaviringishwa kwenye maisha yako. Malaika, piga picha alivyo na jeuri, sio tu kuviringisha, akalikalia, akalifanya kigoda, akafanya ndo mahali pa kustarehe, akafanya ndo mahali pa kupumzika. Akawauliza wale maadui, ugonjwa ndo mliomleta umtese, naona mtesa miaka yote. Akauchukua ugonjwa akaweka chini, akaukalia, akasema ugonjwa ni mahali pangu pa kustarehe. Akapumzika malaika wa watu, akanyamaza kimya. Haleluya, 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 haleluya. Halo.
Halo.
Unajua kuna vitu vingine nguvu za kimungu za mbinguni Bwana wakati mwingine zinashangaza. Mimi wakati mwingine nikisomaga mstari napiga picha, huyu jamaa aliwasa nini malaika? Kaviringisha jiwe. Hapo hakutaka kuendelea story nyingine, akalikalia. Manake alipokaa wenda aliwakodolea macho, asemeni sasa mtakusema nini? Halo, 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 halo.
Halo.
Halo. Ni kama vile anaambia mlichokuwa mnakilinda kisitoke.
Halo.
Haya, nimetoa, fanyeni cha kufanya, mnafanya nini? Kaka anakodolea macho. Biblia kiliendelea nini?
Na sura yake ilikuwa kama umeme,
Sura yake kama umeme,
na mavazi yake meupe kama theluji.
mavazi yake meupe kama theluji, anameremeta. Wale maaskari wale wanajeshi wanajuaga kushika mitutu na mabunduki na mikuki na mishale. Wengine walipagawa wakimtazama, wanabaki tu. Tena Biblia imesema mahali walikuwa kama kifafa. Endelea pale.
Na kwa kumwogopa.
Na kwa kumwogopa, sikiliza, hao wachawi wanaokutisha leo, yuko malaika atakuja, watamwogopa, watamwogopa. Wanakujaga nyumbani kwako, wanajigeuza paka nyaunyau, mara wanapanda kwenye mabati, wanapiga kelele, wanaleta vurugu. Wao kaida yao ilikuwa ni kukutisha wewe. Saa yao na wao kuogopa imefika. Biblia inasema wataogopa, wataogopa, wataogopa. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema kwa kuogopa wale askari walifanya nini?
Wale walinzi wakatetemeka,
Wale walinzi cha kwanza wakatetemeka. Sio tu tetemeko lilitokea, saa yao. Ninaona watu wameshika tunguri zao na vibuyu, wanaanza kutetemeka na hizo tunguru na hivyo vibuyu na huo uchawi wao. Saa yao imefika ya kutetemeka. Hii ni saa. Biblia inasema wakatetemeka, ndio
wakawa kama wafu.
wakawa kama wafu. Ni saa maadui zako wanaenda kuwa kama wafu, wataenda kunyamaza kimya, jeuri yao itaondoka, jeuri yao inanyamaza.
Amina.
Sina muda kuendelea, muda wetu leo umeenda, nilikuwa na kuonyesha hapa. Nataka uone mambo ambayo yataenda kutokea ndani ya hizi siku 10. Ni mambo makubwa. Maadui zako watakuwa kama wafu, watakuwa kama waliokufa, watakuwa kama mizoga, watakuwa kama mfu, watakuwa kama waliozikwa. Ni saa yao wanaenda kuwa wafu, ni saa yao wanaenda kuwa mizoga. Mambo Yatasimama imara, njia yako itakuwa tambarare, barabara yako itachongwa. Ninaona winchi zitatoka mbinguni zitakuja kutengeneza barabara za watu hapa. Maisha yako lazima yaheshimiwe, maisha yako lazima yakae sawasawa.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Piga kelele, sema ni siku yangu ya baraka, sema ni siku yangu ya ushindi.
Ni siku yangu ya baraka. Ni siku yangu ya ushindi.
Amina, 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 amina.
Amina.
Naomba funika Biblia yako na daftari lako kwa sekunde chache hapa. Tufanye maombi ya dakika 2 moto kabisa, tuweze kuondoka hivi hivi.